Wakati Daudi alipoenda pale akasikia Goliathi ameongea, Biblia inasema kwamba and David heard him, akasikia mtu ameongea na akauliza nani huyo, kuangalia akaona ni kimutu kikubwa tu kimeongea na hakuna kitu ingine, na kakijana kadogo tu kakajitolea kulima huyu mtu. You know the rest of the story. Huyo ni Goliathi. Watu wengi tunaogopa Goliathi na hawezi akatudhuru. Goliathi, wewe mwenyewe. Kuna mtu anaitwa Daudi, na Daudi ni mfanyi kazi wa Mungu wa mbinguni, lakini unaogopwa bure. Ni mara ngapi umeogopa watu wengine? Umeogopa Goliathi kwa sababu ya kutajwa tu. Danieli amejikuta katika Babeli na kuna mfalme ambaye anatisha, lakini Mr. Nebuchadnezzar, you have made a big mistake. Mr. Nebuchadnezzar, makosa kubwa uliyofanya ni kuweza kuleta vijana ambao walikuwa pale Juda na ukateka vitu vya hekalu kuonyesha ya kwamba umeteka Mungu wao. That was a big mistake. Big mistake. Kuchukua Mungu yao ulete kwako. That you don't joke with him. Let me tell you something. Huyu Mungu wa mbinguni, he does not have to come to you kuchapa wewe. No, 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 no. Alifanya vituko Misri bila kuja, mto yote inakuwa red, mto yote tu. Alileta vyura, vyura, hiyo ni wingi wa chura, ni vyura. Akaleta vyura wengi kabisa tu, na vilikuwa vinajua kwa Wamisri na kwa Israeli. Chura inaruka tu kutoka kwa maji inaenda kwa Wamisri, inapita nyumba ya Muisraeli. Watu wa Israeli wanaona ikiruka chura inaruka inaenda kwa Misri. Zilitembelea watu, zilitembelea watu wa Misri, zilienda kuwasalimia. Unajua hapa Kenya ukisikia watu wana tutakusalimia, kwetu Kenya siku hizi kusalimiwa, usifurahie sana hati utasalimiwa. Gen Z wamebadilisha jina hili la kusalimu, kusalimia. Hatutakusalimia ni kulimwa. Unakuja mambo ni mawili, aidha waje wakusalimia na mkono au wakulime wakuacha katika hali ya ukiwa.